Ya kimeumana ndio leo. Tunafanyaje sasa? Mimi hela sina. Shaanza kuchanganyikiwa sasa hizi kwanza. Mambo yashakuwa mengi kichwani, hela sina, kazi yenyewe inanisumbua. Ila sasa tutafanyaje? Hamna shida. Asma! Njoo, njoo wangu. Umesikia sasa? Tumefunga eh? Nataka nikupe maagizo yangu.
Sawa anko, kabla hujanipa maagizo yako. Hivi anko na nini wewe?
Ah, ushaanza tena tayari Asma. Kwani mimi wewe hauwezi kupokea agizo langu bila kuanza kuniuliza maswali yako ajabu ajabu? Eh? Eti haya sasa. Nimefanya nini? Kwani nimefanya nini mimi? Nimekuchapa? Nimekufanya nini? Haya niambie. Nimekufanya nini mimi?
Hivi ndo umevaaje sasa?
Ha? Kwani mimi nimevaje jamani? Eh? Kwani nimevaa vizuri kabisa. Kanzu safi. Ustazi wa watu. Nikitoka nang'aa nawaka namna hii kama vile ngaringari wale wa Clouds FM. Unanijua mimi wewe? Au unanisikia? Mimi ndio Chacha, mtoto wa watu, mtoto wa Kisambaa. Sina mbui kabisa. Tegeza ushankugambia, tegeza tena. Niambie sasa, kwani unanionaje? Kwani nimevaje vaje unavyoniona mimi?
Hivi kweli hiyo kazi inachomekea kwenye bukta?
Ah, mjomba. Achana nayo kabisa. Hii ndio siri yangu mpya mimi ambayo nimeamua saizi, nitoke nayo. Si unaona watu wanatoka na siri zao mpya wanaigwa, eh? Na mimi nimetoka na siri yangu mpya. Nataka sasa hivi kila mmoja atakayevaa kanzu awe anachomekea kama mimi hivi. Si unaona? Kuvaa dera sio kazi. Kazi kushikilia akashikia hapa. Na mimi kuvaa kanzu sio kazi. Kazi nikachomekea kwa hapo hivi.
Unajizalilisha.
Potelea mbali. Acha tujidhalilishe, nishaamua ndio maisha yangu. Sasa sikia mjomba. Agizo nataka kukupa ndo hili hapa. Najua sasa ushakuwa mkubwa Asma. Una akili zako timamu, unajielewa, huwezi kuniangusha. Ndani pale kwenye meza nimeacha shilingi 1500 taslimu za Kitanzania. Hizo niangalie sasa vizuri kwanza. Hizo hela hizo nataka ubudget, ufanye budgeting of Academy Tanzania Limited. Kwenye shilingi 1500 hakikisha kwamba unaenda kununua vitu vya futari. Hangi utaita kukua manga, utaenda kuchukua mihogo. Hiyo shilingi 1500 hiyo hiyo nataka uchukue na vitu ambavyo tutakula kwenye daku. Sio, unanielewa? Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka. Maisha sina. Naenda zangu huko, sijui itakuwaje huko nitakapoenda. Lakini nahakikisha kwamba nikirudi nikute hivyo vitu viko tayari. Nimechanganyikiwa sasa hivi mjomba, sina hela.
Hivi anko, 1500 inatisha kununua daku na nili na futari?
Potelea pote. Hatupotezi muda. Ninakuaminia kwenye budget mjomba, naamini kwamba utapanga budget hivyo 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 ipasavyo. Mimi natoka zangu.
Anko, je, itoshi 1500?
Ah bwana, utajua mwenyewe bwana, utajua utakapopangilia wewe. Potelea pote. Mimi nataka kukute futari, nikute na daku.
Usipokuta je?
Ah. Bwana wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, unajua kupangilia budget bwana. Mbona tunataka tusumbuane akili mjomba?
Aya, nenda unakoenda.
Ah! Allah! Aha, kishtobe wangu, hujambo?
Unasema kistobe?
Ah, marhaba, hujambo eh? Umeshindaje mjomba? Safi kabisa. Ehe, niambie, saumu leo kali eh? Ah, mimi imeniburuza. Nikahisi kama dunia inataka kudondoka. Asante nashukuru. Eh. Haya. Asma. Mbona umepika mbona umepika ugali?
Haya ndo mambo ya bajeti hayo.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Ushaona wapi watu wanafuturu na ugali? Watu wanakula tambi. Watu wanakula viazi vya kumangia. Eh? Wewe unataka kunifutusha mimi ugali jamani? Anko, mmeshinda na njaa, nimekwambia kabisa kwamba anko mimi nimefunga. Somo leo imenikaza sana. Imenikaza kweli kweli. Unanifutusha kweli mjomba na ugali na tembele. Jamani kweli?
Hivi anko na akili kweli wewe?
Ha? Mjomba, Mimi yaani kwamba mimi ni mpumbavu sasa unaona kwamba mimi ni mpumbavu. Kuti sina akili ushe. Umekuwa. Mjomba, mimi sina akili mjomba. Eh? Ah, sasa Asma, sasa umekuwa sasa mjomba wangu. Unaona sasa kwamba unanikosea heshima, unanikosea adabu. Mtoto huna adabu kabisa siku hizi nakuona kabisa. Unaniambia mimi sina akili mjomba wako. Hivi ina hadi make sense.
Kwa hiyo anko, kwa akili yako 1500 utategemea utakuta nini?
Nitegemea kukuta chochote mimi humu. Nitegemea kukuta tambi, eh? Miogo, viazi na nani. Lakini sio ugali.
Kwa 1500 ukute tambi, miogo. Wewe unaumwa eh?
Eh, oi waume, shungu zangu imi. Asma, unantusi. Unantusi Asma, unanitukana mimi. Naumwa. Leo mimi mjomba wako naumwa. Sasa ninakupeleka kwa mamako siku sio nyingi ukatumikia taifa kwenu.
Potelea mbali. Bonge bora nirudishe tu kwa mama yangu. Nimechoka maisha magumu ah.
Kwa hiyo ndio legend of the return. Rudisha hebu nawishe kwanza. Nawishe mimi seka kuwa. Nawishe ah. Tena kuzunguzu ushe. Ah. Hapa mimi nishaingia dhambi sasa na nimefunga vizuri kabisa. Maisha magumu, maisha magumu kweli. Vinabui.
Ugali.
Kabisa mimi wakunisha ugali Asma, mimi wakunisha ugali Asma mimi.
Sasa 1500 na shilingi ngapi?
Futari ya ugali.
Eh.
Mimi nitakuwaje daku sasa?
Unapata ugali kidogo tu.
Eh? Kwa kuniambia daku napo tunakula ugali.
Eh.
Oh, waume Mungu wangu we. Sasa mbona unataka kunikomoa mjomba? Kwa kabisa umepika ugali daku, ugali na futari tena.
Ugali 1500.
Ah. Kwa hiyo nakurudisha kwenu mimi na kwa kula ugali senga kuwa saizi.
Unalia nini?
Anakula kitu ambacho mimi sijapenda.
Kama Ramadhani singekula.
Haki ya Mungu, hakuna futari mbaya kama hii. Sijapata kuona.
Basi acha usile.
Naumwa. Alafu unategemea mimi nikaje sana nikana njaa.
Ungekopa utaki ugali usingekula. Kula.
Sasa utasababisha mimi nikabwe sasa tule. Wewe sio unanisimanga.
Sawa tu.
Action.
Sawa anko, kama hujanipa maamuzi yako.
Maamuzi gani tena jamani dada huyu? Kabla hujanipa maagizo yako, sio kama hujanipa maamuzi. Haya, twende. Si ndio hivyo unasema sawa anko, kabla hujanipa maamuzi yako. Eti maamuzi na mimi nimechanganyikiwa.
Kabla hujanipa maagizo yako.
Kabla hujanipa maagizo yako ya. Twende.
Hivyo hivyo. Kama hujanipa maagizo yako.
Eh. Mwambie sawa anko, kabla hujanipa.